Vana veru, vana veru va Kakamega, Mirembe, Your Excellency, mimi ndio nimeambia your protocol team kwamba usimame hapa kwa hii mnara ya saa. Hii mnara, Your Excellency, iliwekwa in 1934. Mwenye aliweka walikuwa wanaume wanne. Wa kwanza alikuwa Nabongo Mumia Mukulu, alisimama hapa akiwa na Chief Ichibini Khurula Isukha Weru, akiwa na Chief Mirimu Khurula Isukha Weru, akiwa na Chief Shivachi Khurula Isukha Weru, Itakha Weru, akiwa na Chief Mutsembi Khurula Ibutsotso Weru. Today, Your Excellency, I stand here to plead with you kwamba tusisahau mahali tulitoka. Wewe kuingia Luhyaland, it was a question of tear gas, a question of blood, a question of tears. Nilikuleta hapa kwa ajili ya siasa, hiyo imeisha, umeshinda kura. Sasa nimerudi hapa, Your Excellency, kwa ajili ya maendeleo. I want to thank you for the pronouncements that you have made today. Leo umesema maneno ya Mumias, nimeridhika. Leo umesema maneno ya barabara kutoka Ibokolo kwenda Indangalasia mpaka Ishianda mpaka kutuka na Mbacha na Bakholo, nimeridhika. Leo umesema maneno ya barabara kutoka Lurambi mpaka Ishikoti Ingotse mpaka Nambacha mpaka Sidof mpaka Musikoma, nimeridhika. Your Excellency, leo umesema maneno ya barabara ya kutoka Kakamega kwetu kwenda Iwichina mpaka Ishinyalu mpaka Itindino Chipsinoi, nimeridhika. Your Excellency. Your Excellency, I want to thank you kwa kuchukua mradi ya Bukhungu Stadium. I don't sleep. Mimi, I was the only Luhya boy who used to race against the Kalenjin athletes in Bukhungu Stadium. Wakati Bukhungu inakwama, maisha ya Joka Denge inakwama, maisha ya Josephat Mrira controller inakwama, maisha ya Jared Ngutia inakwama, maisha ya JJ Musika inakwama. I thank you, Your Excellency. I thank you for Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya, pesa yenye uliweka ukawacha Bukhungu Stadium, saa hii sijui imeenda wapi, kazi ilikuwa ingeendelea. Oparanya, Oparanya my brother, pesa uliweka kwa hospitali ya Teaching and Referral Hospital Kakamega, sijui imeenda wapi. Ndio ninakuambia ndugu yangu Barasa, you are a small boy, you are my younger brother. Sikia vizuri, nataka kwa sababu Ruto anataka maendeleo. Kuanzia kesho, ndugu yangu mdogo, kuja hapa, rudisha taa yenye Oparanya alikuwa ameweka hii town, rudisha. Waluya, ndugu yangu Barasa, wewe ni kijana mdogo, na kuomba kuanzia kesho, mafi yenye inanuka hii town, toa uchafu yenye Oparanya alikuwa ametoka. Waluya, ndugu yangu Barasa, ninakuomba hospitali yetu ya Kakamega unganisha na university, the dream of Boni Khalwale and Oparanya. We want to have a teaching and referral Hospital here in Kakamega. Vana veru, jambo yangu ya mwisho, and I can cry. Mimi naweza kulia kwa sababu mimi, Your Excellency, hujui, I am a son of Paulina Shinangoi, the Changabrua of Kakamega. Barasa, wakati unaamua unafukuza mama anauza njuku, mama anauza omena, mama anauza uji. Barasa, Mungu akusamehe, lakini sikia Barasa, sikia, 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 Waluya Barasa, ikiwa muganga wako hata niua 2027 nitakutoa. We want to bring Kakamega back to where it is supposed to be. Waluya oye! Khalwale na chenje musalaba. Khalwale na. Shut up! Your Excellency, Your Excellency, you are now in your second era. You want to be president after 2027. And just like we did it for you in 2022, don't doubt me, we want to do it for you again. Angalia huyo Oparanya, Your Excellency, huyo Oparanya na Dr. Boni Khalwale, tutakuletea 1 million votes za Kakamega, mtu mwingine asikudanganye.
Haya basi, asante sana. Wacha nimuite mbunge wa kutoka Navakholo hapa, Emmanuel Wangwe, awasalimie aseme jambo.
Watu ya Kakamega Mlembe. Rais, mimi nina jambo moja tu la kunena. Kwanza ni kushukuru kwamba umetupatia bonus katika factory yetu ya Mumias. Lakini kulingana na mswada ambao wewe mwenyewe ulinisaidia tukapitisha bungeni na ukaweka kidole, kuna mambo mawili ya muhimu kwa watu wetu wa Kakamega. Jambo la kwanza, Your Excellency, ilikuwa mambo ya Kenya Sugar Board. Umetupatia bodi, umetupatia chairman. Ile imebaki, Rais, ni kutupatia mambo ya sugar research ambayo watu watashughulikia mbegu ili hao watu wetu wa Kakamega wapate miwa ikiwa ya mbegu mzuri. Rais, ikiwa hivyo tutafurahi. Mwisho, asante kutuunganisha sisi kama Wakenya. Tunafurahi kwamba tunatembea na wewe kama jamii moja na tunazidi kuambia karibu huku kwetu tutembee pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha huyu bwana anaitwa Innocent Mugabe, mbunge wa Likuyani kule, atusalimie.
Kakamega oye! Kakamega oye! Vijana fire! Mumefurahia kuona rais siku ya leo? Rais, nakuambia karibu sana Kakamega. Na watu walikuwa wametudharau, watu wa Kakamega. Wametuambia Mumias Sugar imekufa, mambo ya miwa imekufa, lakini wewe ulisema hii miaka yote ambayo imeliwa na nzige, Mwenyezi Mungu leo amerejesha. Na kwa mara ya kwanza wakulima wa Mumias wamepata bonus. Kwa mara ya kwanza upanzi wa miwa katika Kakamega na Western yetu inaonekana kwamba inakuwa, na sisi tunakurudishia shukurani, sababu hiyo ndio ilikuwa kitega uchumi kubwa ya watu wetu hapa Kakamega, na sasa imerudi, watu watanawiri, watakuwa na pesa, na hata hii siasa ndogo ndogo nasikia wanafanya itakwisha. Asante sana.
Mimi niko na mjumbe wetu Bwana Bernard Shinali, mbunge wetu wa kutoka hapa kwa Goldmine.
Kakamega hoye! Bas, Rais, mimi nataka kushukuru kwa kusawazisha Kenya. Shauri, sisi hapa Western tumeumia mambo ya kilimo, lakini kuanzia leo wale wa kahawa wakipata bonus, Sisi kwa miwa pia tutapata bonus. Wale wa machani wakihesabu bonus, na sisi tutahesabu bonus. Hiyo nakushukuru sana. La pili, nataka pia kushukuru kuwa umechukua mandugu zetu wakubwa, mnatembea nao. We have discussed. Sisi tunajua president wetu 2027 hatuna lingine, sisi tunataka kujaza kikabu. Last and final, Your Excellency, umetutuma hapo airport, tuko tayari, unatujali. Kiwanja hiyo tunataka ipanuliwe, ndege kubwa zishuke hapa. Hatutaki kushuka mahali pengine, biashara inataka ikuje hapa Kakamega. Your Excellency, ukitangaza mambo ya barabara, kumbuka ahadi yako ya barabara ya kutoka Kaimosi mpaka Mseno. Your Excellency, asante sana, nimekushukuru.
Haya, niko hapa na Tindi Mwale atusalimie dakika moja. Mbunge wetu wa kutoka Butere.
Watu wa Kakamega, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, hata mimi nakupigia asante. Tumekuwa na Mheshimiwa Rais Mumias na tumehakikisha ya kwamba wa farmers wamelipwa bonus. Amefanya vizuri. Na sasa wacha niwaulize bana wa Kakamega. Kuna watu kwa mtandao wengine sijui wanakula nini, wanadanganya watu ati Ruto must go. Kuna mahali Ruto anaenda? Wangapi wanasema Ruto anaendelea? Tuone kwa mkono. Alafu niwaulize jambo la pili. Wewe ukiona Oparanya ndio huyu hapa, Musalia ndio huyu hapa, Wetangula ndio huyu hapa, Barasa ndio huyu hapa, Khalwale ndio huyu hapa, alafu mimi niko hapa. Ni nani mwenye anaweza tisha sisi? Si 2027 ni William Ruto? Wangapi wanasema Ruto anatosha 2027? Asante sana.
Wacha nimuite gavana wetu wa kutoka Bungoma, Kenneth
Haya, watu wa Kakamega, mlembe mlembe swa mlembe mia. Basi Mheshimiwa Rais, sisi pia tunataka kushukuru nikiwa jirani kutoka Bungoma, kwa sababu vile Mumias imefufuka, wakulima wa kutoka Bumula wanaleta miwa hapo, na najua kwamba Alhamisi pia tutakuwa upande wa Bungoma. Ujaribu urekebishe pia mambo ya Nzoia. Ukitengeneza Nzoia na hii Mumias 2027 mahali utakuwa ndio sisi tutakuwa. Tunakuhakikishia. Hebu tuone wale wanasema watasupport Mheshimiwa Rais, tuone nione moja moja. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na deputy governor wetu wa hapa anaitwa Bwana Savula. Asalimie.
Kakamega oye! Mumekaribisha Rais William Samoei Ruto. Mimi na jambo moja tu rais. Ukitongoza msichana mrembo lazima umuonyeshe mapenzi. Na mapenzi ni kumnunulia nguo safi, kumnunulia marashi na kukisi kidogo. Sasa wewe vile umeanza kukisi Waluhya, umeanzia Mumias Sugar, umetangazia barabara 2027. Haki ya Mungu, mimi mtoto wa pasta, tutatembea na wewe. Wewe shika Oparanya, shika Musalia Mudavadi at national level na Wetangula waje wapange hii area, na hatutakubali an outsider mwenye alikuwa hapa juzi akuje kupanga Waluhya. Luhyas have the elected leaders, watapanga siasa ya Western. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, niko na MCAs wetu hapa, niko na viongozi wengine.
Seme hivi, na hata viongozi wa mama wako area. So watu wa Kakamega, kwa sababu mimi nimesema nitakuwa hapa